Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, rabbal khalqi wal malaikati ajma'in, wa huwa rabbul arshil azim. La uhsi thanaan alayhi huwa kama athna ala nafsihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana wa qaiduna wa qudwatina Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam huwa khatamul anbiya'i wal mursalin. Hadithi al-yawm au hadithi ya leo, katika hadithi ya 1748 katika kitabu Tafsir wa Makarimul Akhlaq, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, an Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu. Abi Musa ni mmoja katika masahaba wakubwa walio na hadithi nyingi vile vile za Bwana Mtume. Anasema qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha yumli lidh-dhalimi hatta idha akhadhahu lam yuflit. Ya kuwa Bwana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola muumba, humpa kamba, humwatia afanye atakavyo mwanadamu. Tena si mmoja, hata kama jamii, hata kama nyote wanadamu, Mwenyezi Mungu hajali. Inna Allaha yumli, Mwenyezi Mungu hutoa kamba, huruhusu. Si mwataka kufanya ubaya, hamutaki kusikia mazuri au kutekeleza mazuri, basi yumli, huwaruhusu, huwafungulia njia, fanyeni freedom. Sababu Mungu ametupa limited freedom. Mungu ametupa uhuru katika dunia kutembea na kuchagua na kufanya kila lililo jema, na vile vile kuchagua kila lililo baya kwa yule ambaye aona ni sawa, shauri yake. Sasa ndio Mwenyezi Mungu asema inna Allaha yumli. Bwana Mtume anatufundisha inna Allaha yumli, Mwenyezi Mungu huruhusu, huwaambia afanyeni vile mnavyotaka. Yumli lahum lidhalim, dhalim ya mtu mmoja au jamii vile vile. Hata idha akhadhahu, mpaka ikifika kiwango mpaka malaika huhuzunika, mwambia Mwenyezi Mungu hawa wamepita kiasi, huwashika. Na mifano ni mingi kwenye Qur'an: Qaumu Nuh, qaumu Lut, qaumu Hud, qaumu Saleh, qaumu Shuaib, wengi sana. Minhum man qasasna alayka wa minhum lam naqsus. Kwenye Qur'ani watu wameangamizwa sababu ya neno hili dhulma. Na dhulma na ufisadi ni aina nyingi katika dunia, licha kale mpaka leo, na ni hatari kwetu sisi. Sasa kujifunza ni kujifunza neno dhulma na hatari zake, na neno ukosefu wa uadilifu ndio kinyume cha dhulma. Tukikosa uadilifu basi tumekosa haki, tumekosa uadilifu. Tukikosa uadilifu basi hakuna tena dunia. Sasa Mwenyezi Mungu huwapa wanadamu hata idha akhadhahum, anapomshika yule mmoja au wale wote, lam yuflit, hamwati kabisa. Na ingekuwa sahali mtu kushikwa na kuadhibiwa duniani pekee, maana kuna kichapo cha Mungu, na Mungu hatangazi wala Mungu hapigi kwa fimbo, huja ghafula. Hiyo ni moja. Jambo la pili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama atuadhibu duniani kwa sababu ya dhulma ingekuwa ni sahali, lakini kuna kaburini, kuna mbele akhera, na hayo ndio mazito. Mungu alimwambia Bwana Mtume akalia mwezi mzima, alimwambia sanulqi alayka qawlan thaqila, nitakuuliza swali zito, mpaka Mtume akaanza kulia, akajua ni mambo ya dhulma. Tena si dhulma ya kuua watu au kumwaya damu za watu au kukorofisha watu, hata kuudhi mtu ni hatari pia, ni katika dhulma, hata kama ni jambo dogo. Kucheza na mali za watu hatari kubwa. Dunia kila kitu Mwenyezi Mungu ametupangia, matumizi yetu yote Mungu ashatudhamini, lakini huku kudhulumiana, hata idha akhadha, Mungu anapomshika dhalim au jamii ya watu madhalim, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa hamwati tena mpaka kiyama. Ndani ya kaburi yuko naye, huko mbele siku ya kufufuliwa tena hakuna dawa ila ndani. Alafu huambia dhalamtum anfusakum inna Allaha la yadhlim, Mwenyezi Mungu hadhulumu, nyinyi mwataka kiwango hichi. Alafu ndio Bwana Mtume baada ya hapo akasoma akasema, wakadhalika akhadha rabbuka idha akhadha alqura wa hiya dhalima inna akhadhahu alimun shadid. Akasoma katika Surat Hud aya 102 akasema, wakadhalika, na kwa sababu ya dhulma na mambo kama hayo, akhadha rabbuka idha akhadha alqura, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapochukua, yani kuwashika na kuwasukasuka, alqura, miji au nchi, wa hiya dhalima, nayo iko katika dhulma, inna akhadhahu, hakika mshiko wake, alimun, hatari, unaumiza, shadid, wenye nguvu. Mungu akisha kupitisha hukumu ya kuwa hawa watu na waangamiza au mtu huyu na muangamiza, basi itakuwa ni kiwango cha hatari. Mungu asituoneshe, Mungu asituoneshe maangamizi. Moja katika dua Ambazo Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alikubaliwa umma wa Muhammad usiangamizwe. Ndio unaona ulimwengu leo umejaa dhulma, ndio sababu hatuangamizwi. Lakini haya yanayotokea leo, lau ni zamani kabla ya Qur'ani, palikuwa hakuna dhamana watu waangamizwe. Hii ni hadithi ya leo. Tuepuke dhulma, tuogope wanadamu wenzetu kwa kuwapenda na kuwashughulikia na kuhudumia, ili dunia iwe na amani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wajazakumullahu khaira.